Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la nahwu na tupo katika somo la almaf'ulun bihi, yani mtendwa. Tukisema almaf'ulun bihi, kilichokusudiwa hapa ni mtendwa yule aliyoegemezewa kitendo juu yake, ndio anaitwa maf'ulun bihi. Katika karatasi yetu inasema almaf'ulun bihi katika qaida, yani kwenye msingi, almaf'ulun bihi ni ismu mansub, ni jina ambalo lililonasibishwa. Waqa alayhi, limekaa juu yake fi'lu alfa'il, kitendo cha mtenda. Huo ndio msingi wetu. Mifano inasema shadda at-tilmidhu alhabla, alikaza mwanafunzi alhabla, kamba. Kwa hivyo hapa ukiangalia kilichokazwa hapa ni alhabla, ni kamba, na aliyokaza ni atilmidhu, mwanafunzi, na kitendo ni shadda cha kukaza. Kwa hivyo yuko wapi fa'il? Alfa'il mtenda ni atilmidhu, kapata rafu ambayo ni dhamma, na alhabla ndiyo maf'ulun bihi. Waqa alayhi, kimekaa juu yake fi'lu fa'il, kitendo cha mtenda ambacho ni shadda. Kwa hivyo alhabla maf'ulun bihi. Mfano mwingine, tawati albintu athauba, alikunja msichana nguo. Kwa hivyo aliyokunja ni albintu, ndio mtenda. Alfa'il anapata rafu dhamma kama kawaida, na kilichokunjwa ni athauba, nguo, na imepata fatha. Kwa hivyo huyu anaitwa almaf'ulun bih, aliyotendewa, na yo ni ile nguo yenyewe, ndio nguo kilichokunjwa hapa ni ile nguo. Mfano mwingine, akala dhiibu alkhurufa, mbwa mwitu alikula kondoo. Kwa hivyo adhibu ndiyo fa'il, ndiyo mtenda, alkhurufa ndiyo mtendwa alioliwa. Kwa hivyo atakuwa atapata fatha. Kwa hivyo adhibu fa'il marfu', mtenda aliyorufaishwa, wa alamatu raf'ihi, na alama ya kurufaisha kwake ni ile dhamma ambayo iko wazi mwisho kabisa. Alkhurufa ndiyo aliyotendwa, kwa hivyo atapata fatha kama tunaiona, alkhurufa atapata fatha, harufi ya mwisho kabisa. Wa alamat nasbihi, wanasema mansub, maf'ulun bihi mansub, amenasibishwa. Wa alama nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih. Na mifano iliyo kabiliana mbele yake, yarbahu as-sabiqu jaizatan. Kwa hivyo as-sabiqu fa'il, jaizatan maf'ulun bihi mansub. Vile vile yasidu ath-tha'labu dajajatan, mbwa mwitu huyu anawinda kuku. Kwa hivyo dajajatan ndi kilichowindwa. Kwa hivyo huyo waqa alayhi, imekaa juu yake fi'lu, kitendo cha mtenda. Na mfano wa mwisho, yabi'u alqassabu allahma, muuza nyama anauza nyama. Kwa hivyo allahma ndiyo maf'ulun bihi katendwa, na alqassabu alfa'il marfu'u wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Kwa hivyo somo letu hili maf'ulun bihi aliyotendwa linaonyesha kwamba mtendwa kwanza anakuwa ni jina, haiwezi kuwa ni kitendo wala kuwa ni herufi. Jambo la pili kuwa mtendwa anakuwa anapata fatha katika hali kama hii, anakuwa anapata fatha, tena fatha yake kwa hapa inaonekana wazi kabisa. Jambo la tatu, Almaf'ulu bihi kwa mifano hii inaonyesha kwamba taqaddamahu fi'lu, hutanguliwa na kitendo nyuma kwanza, kisha waqa alayhi fi'lu, hukaa baadaye fa'il, waqa alayhi fa'il, inakaa juu yake fa'il, baadaye mwisho ndio inakuja maf'ulun bihi, kama tunavyoiona shadda atilmidhu alhabla. Kwa hivyo alhabla imekuja mwisho, maf'ulun bihi kwa mifano hii haiwezi kuja mwanzo, kwa hivyo lazima ikae mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba almaf'ulun bihi ni ismun, ni jina mansubu lililonasibishwa, waqa alayhi, limekaa juu yake fi'lu, kitendo, alfa'ili, cha mtenda. Kwa hivyo tufikie hapa ndugu zangu Waislamu watukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.